Kwa kawaida ni Lucy Moronge. Lucy Moronge is from Mount Kenya East. Na kama vile mnajua, kila mtu anajua, we have by election Mount Kenya East. Mount Kenya ni kubwa, but we have Mount Kenya East. Mount Kenya East ni Embu, Meru and Tharaka Nithi. Additionally, Kithure Kindiki pia ni wa Mount Kenya East, lakini Gachagua ni wa Mount Kenya hii ingine. So pale mbele tumeona farasi wawili, kuna farasi wawili, kuna Kindiki na Gachagua. Lakini mi nitaongea maneno ya Mbeere sababu mi ni wa huko, na mi nataka kuambia watu wa Mbeere hivi: sisi tulipewa kiti ya deputy president kama watu wa Mount Kenya East for the first time in history. We were given this seat by the Excellency William Samoei Ruto. Na hii by election ya Mbeere ni kipimo kwa Kindiki, ni kipimo whereby the president is expecting Kindiki to deliver that seat. Sisi watu wa Mount Kenya East tumeapa na tumeamua, na liwe liwalo, hiyo kiti lazima Wamuthende aingie parliament. There is no way we can let down Kithure Kindiki, our son, that we can't vote Wamuthende. Wamuthende is the only person will bring change in Mbeere. Through serikali barabara zitatengenezwa, kutakuwa na elimu bora na mambo mengine mengi. Mahali hakuna stima zitaingia, mahali hakuna maji kutaingia. Nyinyi watu wa Mbeere muamue ya kwamba huyu mwingine Karis, nikiangalia, he is a musician. Wakati watoto wana grow, kuna watoto wanakuwa na talent mbalimbali. Kuna musician, kuna politician, kuna pastor. So talent ya Karis is not to be a politician. It's not a leader. He is a musician. Nyinyi watu wa Mbeere niwaulize, nje, munataka mwanamuziki ama munataka maendeleo ya Mr. Muthende? Huyu Karis ni mtu wa kunegua kiuno. Huyu ukimwangalia akiingia parliament, Mr. Wetangula atakuwa anasema onda, anasema weka track number 2, weka track number 3. Huyu mtu hakuna time akili yake itakuwa na mambo ya development. Ni kama kuna musician wa this country ama outside the country wanataka video vixen, watafute Mr. Karis. He is not someone to bring development. Huyu ni mtu wa kukatika, na sahii tunaingia season ya Christmas, ni wakati wake ingie kwa klabu akatike, na mambo ya siasa awache kabisa. Pale lazima ndume agurume. Na saa hii nataka kuambia Mr. Gachagua hivi, this is the time you are going to respect Kithure Kindiki. Kithure Kindiki hivyo alisema atakutoa nguo, anaenda kukutoa nguo kwa hiyo uchaguzi asubuhi na mapema, by saa 2 Wamuthende atakuwa ameingia. Hiyo uchaguzi watu wa Mbeere wameamua, wanashika mtu wa serikali mkono ndio wapate maendeleo. Sisi hatuwezi kaa nje ya serikali. Na niambie watu wa Mbeere hivi, kiti ya Mr. Muthende ndio itaamua kama Kindiki anaweza hii ngurudumu kuendelea ama hawezi. Na mi vile najua Kindiki anajua kuendeleza kazi kama alinasua Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta kule Hague. Hii kitu ya Mbeere ni kidogo sana kwa Kindiki. By saa 2 Mr. Muthende atakuwa amechukua kura yote na Gachagua ameenda nyumbani asubuhi na mapema. Asanteni sana.